Na mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Matumaini yangu hujambo na unaendelea vyema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio mbalimbali. Tunahakikisha unafahamishwa kila tukio linalojitokeza katika nyanja za burudani, michezo, lakini pia hata siasa. Majukwaa hayo pia tunajikita nayo, lakini kwa leo tumejikita katika ulimwengu wa burudani zaidi. Naam, Harmonize anazidi kushangazwa na kitu ambacho yeye mwenyewe pia hakukitarajia. Hii ni rekodi mpya kabisa ya ngoma yake inayoitwa Deka ambayo Konde Music Worldwide na Harmonize mwenyewe imezidi kuwashangaza kwa namna ambavyo imezidi kuvunja rekodi tofauti tofauti na kuwa katika moja ya ngoma zenye historia. Unajua, ni miongoni mwa nyimbo ambazo tangu zinatoka watu walichukulia kawaida, lakini zilizidi kwenda kwa kasi sana. Audio yake ilienda vizuri, na ukilinganisha ni nyimbo ambayo inaendana na matukio yaliyokuwa yametokea. Tuseme ni current song kwa Harmonize, kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo alikuwa anavizungumzia sana mle ndani ni Kajala mwenyewe ambaye ni kweli ameshafanikiwa kumrejesha katika himaya yake. Sasa rekodi mpya iliyovunjwa na hii ngoma ni hii iliyotufanya sisi leo tukutane hapa sambamba. Ungana nami sambamba kwa kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, lakini pia mwanzo mpaka mwisho wa hii video. Usisahau kugusa alama ya kengele itakayokujia ili tuende sambamba zaidi kwa video zingine zitakazokuja hapa Hatua TV. Harmonize amezidi kufanya mziki wake kuwa very marketable, lakini pia kuzidi kushikilia charts mbalimbali katika ulimwengu wa muziki wa burudani, hasa Bongo Flava kwa Afrika Mashariki. Amezidi kumake headline sana sana sana, ingawa kuna story nyingi sana kumhusu yeye na muziki wake, lakini hii haimaanishi kwamba inazuia zile record ambazo amekuwa akizivunja mara kwa mara. Video ya Deka ilipotoka tu, kwanza ilianza gumzo kabla hata haijatoka. Namna ambavyo watu walijitokeza, alifunga mtaa kabisa, watu wamefurahia kuhudhuria ama kushiriki kuona namna ambavyo inashutiwa, lakini baadaye ikaja kuachiwa. Baada ya kuachiwa tu iligonga viewers milioni 1 chini ya masaa 24, lakini saa hizi ninavyozungumza na wewe imegonga rekodi mpya kabisa ambayo hata Harmonize mwenyewe imemshangaza. Kwanza kabisa imekaa namba 1 on trending kwa siku zaidi ya 13 mpaka sasa. Ni ngoma ambayo of course tangu imeanza kukaa on trending kwa Harmonize, nadhani hii inaweza ikawa ni historia kwa upande wake. Imekaa on trending kwa siku 13 na saizi tayari ina viewers milioni 5, zaidi ya viewers milioni 5 wamesha ifikia hiyo ngoma, yani watu zaidi ya milioni 5 wameiangalia hiyo ngoma. Lakini kubwa zaidi si viewers milioni 5, ila ni uwezo wa kusimama namba 1 on trending kwa siku hizo, siku zaidi ya 10, 13, bado iko on trending namba 1. Kuna on trending lakini kuna on trending namba 1, yani bado imehit namba 1 pale juu na imeng'ang'ania hapo. Harmonize alishare na sisi kupitia Insta story yake yeye mwenyewe kwamba miongoni mwa vitu ambavyo vimemshangaza na vimemfanya yeye mwenyewe ajisi ni miongoni mwa watu ambao wamefanya kitu kikubwa ni hiyo trend ambayo imezidi kushikilia hiyo ngoma kukaa namba 1 zaidi ya siku 13 kwa Bongo. Ni jambo kubwa sana kwa sababu Bongo Flava bana ni kitu cha tofauti sana, ina competition kubwa. Kuna watu wengi sana ambao wanakuwa na uwezo, lakini pia kuna hit songs kibao ambazo zinaachiwa. Ni vitu ambavyo kiuhalisia kukaa on trending kwa siku zote hizo si kitu kidogo, na ukizingatia hapa kati nyimbo nyingi sana kali huwa zimeachiwa na zimetoka vile vile, lakini hii bado imeendelea kusimama on trending. Sambamba na hilo, Harmonize bado pia anatarajia kufanya show moja kali kabisa ambayo amesema itafanyika tarehe 30 pale Kigoma, ambayo hii ni One Man Army, ni ya kwake mwenyewe. So amewaleti watu wa Kigoma kusogea karibu, na anasema itakuwa mara yake ya kwanza kuperform peke yake Kigoma na akiwa na manager wake Kajala. Lakini pia sambamba na hilo pia bado amekuwa na show mfululizo baada ya kutoka Qatar akaenda Dubai, lakini pia tarehe 23 ya mwezi huu ambayo ni kesho kutwa tu hapa Mtwara kinaenda kunuka, na yeye ni moja kati ya watu ambao wataenda kushiriki katika tamasha hilo ambalo linaendeshwa na TVE pamoja na EFM katika ile kampeni yao ama ile show yao kubwa ambayo inafanyika kila mwaka ya Homa, I mean, ya mziki mnene ambayo inaanza kuzinduliwa kwa mara ya kwanza Mtwara. Na bahati nzuri, kitu ambacho kinawavutia wengi kwenye hii show ni kwamba kiingilio ni bure, hakuna mtu yeyote ambaye atalipa kiingilio cha namna yoyote, lakini pia unaenda kukutana na wasanii wakubwa ambao ni A-list kama wao wenyewe wanavyosema. Lakini pia unajua kuna kipindi ambacho tunatakiwa kupeana tu pongezi na kuambiana ukweli, kwa sababu kiuhalisia hawa jamaa EFM ni miongoni mwa watu ambao wanaikutanisha jamii na watu wao, wasanii wao. Kwa mfano hivi akina Harmonize, mtu anaweza akakosa 50,000, akakosa 10,000 ya kwenda kuangalia show ya Harmonize, akakosa 200,000, 100,000, lakini hawa wanamkutanisha Harmonize na mashabiki zake wale ambao hawana uwezo wa kuhudhuria hizi show kubwa kubwa, au wale ambao wako pembezoni mwa jiji la Dar es Salaam bure kabisa. Kwa hii ni nzuri sana kwamba inamfanya msanii kuonana ana kwa ana na ile wafuasi wake tuseme, na ile cloud yake ni na wale watu ambao wanamfuatilia kwa ukaribu kirahisi zaidi pasipo kulipia gharama yoyote. So Harmonize yeye mwenyewe tarehe 23, ukizingatia huko ni kwao, watu wengi wanatarajia kwamba anaweza akafanya show kali, show ya maana ambayo watu wa Mtwara hawatokuwa disappointed. Lakini pia si Deka pekee, pia anaendelea kufanya vizuri zaidi bwana Harmonize kwa ngoma yake ambayo, I mean, kwa ngoma ambayo ameshirikishwa ambayo ni remix ya Ian Furaha, ndo ngoma ambayo pia anaendelea kuipromo, huku pia akiendelea kumplomo Ochidi ambaye anatarajia kuja na EP yake ambayo anasema inaweza ikatoka muda wowote kuanzia saizi. Chidi kutoka Konde Music Worldwide tunafahamu kwamba ni miongoni mwa watu ambao walitarajia kuachia album tangu muda mrefu, lakini alikutana na changamoto kidogo kwenye upande wa production, na alisema basi badala yake ataanza na EP kwanza, then mambo mengine yatafuata. So hongera Konde Music Worldwide, hongera Harmonize, ni hatua kubwa zaidi, japo saizi anaonekana ni mlabata sana bwana, wako zake huko katika mbuga za wanyama na baby mama wakiendelea kufurahia maandalizi ya birthday. Birthday kali kabisa kubwa, vacation ya maana, special appearance, special events, special treatment wanaendelea kuzipata. Ni ukweli bwana, penye uwezo wa kufurahia maisha, acha watu wafurahie maisha. Lakini kuna tetesi nyingi sana pia ambazo zinamsonga Harmonize kuhusiana na hii ngoma kwamba ni mtu ambaye ananunua views, ni miongoni mwa watu ambao wanatengeneza sana namna ya kuboost views. Sasa hapa nadhani na yeye ni sehemu ya yeye kuwathibitishia kwamba angekuwa ametengeneza views, basi wasingeongezeka kufikia kiwango hiki. Mpaka saizi kuna 5 million viewers on YouTube, lakini pia namba 1 on trending for more than 10 days ni kitu cha kujivunia. So hongera kwake, lakini pia hongera kwa Konde Music Worldwide kwa mengi na murwa zaidi kama haya. Usisahau kuungana nasi katika video zetu zingine kwa kusubscribe YouTube channel ya Hatua TV, lakini pia kugusa alama ya kengele itakayokujia ili uweze kupata video zetu punde tu zinapopandishwa hewani. Hatua TV with you everywhere. Share na ndugu jamaa na rafiki. Instagram tunapatikana kwa jina la Hatua TV.